Na Rais Uhuru Kenyatta ametia sahihi mswada wa fedha mwaka 2018 ulioidhinishwa na bunge jana katika kikao kilichosheheni rabsha, vurumai na mihemko. Sheria hiyo inaanza kutekelezwa mara moja na mojawapo wa athari zake ni bei ya mafuta ya taa kupanda na kuuzwa kwa bei sawa na dizeli. Aidha, gharama ya huduma za kuweka na kutoa pesa kwenye benki itapanda kwa asilimia 15 huku bei ya huduma za simu na mitandao ya intaneti ikiongezeka. Francis Gachuri anatufungulia taarifa zetu za Sema na Citizen.
Saa chache baada ya wabunge kukwaruzana na sokomoko kuzuka katika kikao cha bunge la kitaifa, lisilobidi hubidi. Mswada wa fedha uliopitishwa bungeni kimabavu sasa ni sheria na utekelezaji wake umeng'oa nanga pasina kupoteza muda. Rais Uhuru Kenyatta alitia sahihi mswada huo mwendo wa saa 3 asubuhi, saa chache tu baada ya kuidhinishwa na bunge katika kikao kilichogubikwa na vurugu, sarakasi na madai ya utumizi mbaya wa sheria za bunge zinazoelekeza taratibu za upigaji kura.
As many as of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Mswada huo uliwasilishwa kwa Rais Kenyatta na Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi, karani wa bunge Michael Sialai, kiongozi wa wengi Aden Duale na baadhi ya wanachama wa kamati ya bajeti wakiongozwa na mwenyekiti wao Kimani Ichung'wah.
This is a house of honor, it's a house of rules and procedures. It's a house where Kenyans send members of parliament to come and debate, not to come and shout at each other, not to come and sing the Mugithi songs. I saw some people singing on the floor of the house. And therefore, it's quite embarrassing and shameful. And that's why I've said I will endeavor to ensure that those particular members who are disorderly are named in accordance to our standing orders when we resume on the 2nd of October.
Kuidhinishwa na kutiwa sahihi kwa mswada wa fedha ili uwe sheria kunatoa mwongozo mpya katika swala nzima la utozaji ushuru. Bidhaa za petroli zitaanza kutozwa ushuru wa VAT wa asilimia 8 na tume ya kawi nchini ERC tayari imetangaza bei mpya za petroli kote nchini kuambatana na sheria hii mpya. Bei ya mafuta taa imepanda kwa kiwango cha shilingi 18 kwa kila lita. Bei ya mafuta taa itakuwa sawa na ile ya dizeli, ushuru huu mpya ukiwekwa ili kukabiliana na wafanyabiashara walaghai wanaochanganya mafuta taa na dizeli ili kujizolea faida kubwa. Hata hivyo, bei hii mpya ya mafuta taa itawakwaza wananchi wa kawaida mashinani wanaotegemea sana bidhaa hii. Waraibu wa kamari na michezo ya bahati nasibu pia wataonja shubiri ya sheria hii mpya. Kila anayeshinda katika michezo hii ya kamari atatozwa ushuru wa asilimia 20, huku kampuni za kamari zikitozwa ushuru wa asilimia 15. Na kwa waajiriwa wanaopokea mishahara kila mwezi, lipo jambo. Mishahara yao itapigwa wembe kwa asilimia 1.5 na waajiri wao kutoa kiasi sawa na fedha hizo kuwekwa kwenye hazina ya miradi ya makazi ili kuwawezesha kupata nyumba za bei ya chini. Sheria hii mpya pia itaongeza bei ya huduma za benki, kwani kila shughuli ya kuweka au kutoa kiwango cha shilingi 500,000 itatozwa ushuru. Hata huduma za mawasiliano zitakugharimu zaidi, kwani ushuru umeongezwa kwenye bei ya huduma za simu na mitandao ya internet. Kuidhinishwa na kutiwa sahihi kwa mswada wa fedha na kuwa sheria kumeibua uhasama bungeni, huku Spika Muturi akitishiwa kuondolewa na wabunge wanaomlaumu kwa kizaazaa kilichozuka jana. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.